Afisa huyu alinaswa akitekeleza uhuni waziwazi kwa kuvamia msafara wa Raila Odinga. Ilikuwa ni kana kwamba askari huyo alikuwa ametumwa kutimiza ajenda fulani. Baada ya vitoa machozi kufyatuliwa kwa wingi ili kuzuia msafara wa Raila Odinga kuingia katika barabara ya Outer Ring, ndipo inaonekana afisa huyo alitumia fursa hiyo kutekeleza ukatili wake. Wanahabari wanne walijeruhiwa vibaya. Baada ya uvumi wa mitandaoni, K24 imebaini afisa huyo wa polisi ni wa kituo cha Central jijini Nairobi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome hakuzungumzia lolote kuhusu tukio la wanahabari kuvamiwa. Yote tisa, afisa huyo ametambuliwa kama Silas Kemboi Korir. Alijiunga na kikosi cha polisi mwaka 2006 na eneo lake la kwanza kuhudumu baada ya kufuzu lilikuwa Garbatula, Isiolo. Baadaye alipewa uhamisho hadi kituo cha Kayole kama askari wa trafiki na kisha kuletwa kituoni Central Nairobi kama askari maalum, yani SPIV, ambao hawavai sare za polisi. Baadaye alipewa uhamisho hadi kituo cha Kayole kama askari wa trafiki na kisha kuletwa kituoni Central Nairobi kama askari maalum, yani SPIV, ambao hawavai sare za polisi. Inaarifiwa afisa huyo aliwahi kutuma picha yake katika kundi moja la polisi la WhatsApp akijisifu kuhusu alivyofanya katika maandamano ya Azimio ya tarehe 20 mwezi huu. Franklin Wala, K24 Wikendi.